Mpenzi mtazamaji, karibu sana ndani ya Machampali Media na Stream KE, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi na mbele yangu unavyoona basi huu ni umati wa wafuasi wa Pastor Ezekiel ambao wako hapa, ikiwa ni siku leo ambao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa mara nyingine ili kuweza kusomewa mashtaka yake na kuona kama jaji atamruhusu kupata bond ama itakuwaje. Na taarifa tulizonazo ni kwamba tayari pasta huyu yuko ndani kwa sasa, na kinachoendelea hapa ni maombi kwa baadhi ya waumini, na kuna fununu kwamba siku leo ataweza kuachiliwa na atatoka kuelekea maeneo ya kanisa lake kule Mavueni ambako ni New Life Church. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tuko hapa mbele yangu unavyoona ni askari tayari wamewekwa hapa kuhakikisha kwamba usalama unaweza kuwa ni wa hali ya juu, lakini kama unavyoona umati huu si kama ule wa juzi ambao ulikuwa hapa siku ya Jumanne. Manake kama tulivyokuambia ni kwamba inatarajiwa kwamba siku ya leo Pastor Ezekiel ataweza kuachiliwa na wengi wanamsubiri kule kanisani, wale wafuasi wake inaposemekana ni kwamba wako kanisani. Mpenzi mtazamaji, sisi tuko hapa kuletea kila tukio siku ya leo, lakini pia iwapo ataweza kuachiliwa tutakuwa na yeye moja kwa moja hadi kule New Life Church. Kwa hiyo wewe usicheze mbali, wewe baki hapa hapa ndani ya Machampali Media na Stream KE ambapo tutakuwa tunakuletea matukio haya moja kwa moja siku ya leo, ikiwa ni kesi dhidi ya Pastor Ezekiel ambayo inaendelea kwa sasa, akiwa kwa sasa yuko kizimbani tayari. Shughuli ile ikiwa imeanza, lakini kwa upande wangu huku sisi tuko nje kuonyesha kwamba kitu gani ambacho kinaendelea, na ni ibada tu ambazo zinaendelea kama kawaida ilivyokuwa siku ya Jumanne. Mpenzi mtazamaji, tofauti tu ni kwamba watu kwa siku ya leo ni kidogo, kwa kuwa wengi wanatarajia kwamba ataweza kuachiliwa na kuelekea kule kwenye kanisa lake.
Hebu chukua mama Saudi.
Kwa hiyo sisi letu ni kusubiri na kuona kama kweli ataachiliwa ama bado atasalia mbaroni. Labda kwanza tuelezee majina yako ni nani na ni kitu gani ambacho kimekufanya siku ya leo kufika hapa.
Yes, mimi naitwa Tony kwa majina, ni hapa kusikiza kesi kuhusu Ezekiel na tunatumaini kuwa ataachiliwa mchungaji wetu, kazi yake iendelee kama kawaida, japokuwa maneno yamekuwa mengi kidogo, lakini tunaomba Mungu ataachiliwa. Kwa majina yangu ndio hivyo nishaeleza, lakini na hayo machache, lakini niko na imani ataachiliwa Pastor Ezekiel.
Tumeona siku ya leo umati kule kama juzi.
Ndio.
Labda hii imechangiwa na nini kwa nyinyi kama wafuasi wa Ezekiel? Unahisi kwamba labda wengine, maana nimesikia kuna wengine wako kanisani na wengine wako hapa.
Umati si kama ule wa juzi. Wajua ule wa juzi kulikuwa na watu wengi. Sasa hii hawa Mwera hawataki watu waingie ndani wengi sana, kwa sababu hata bibi yake amekuja sasa hii anangojewa yeye, ndio hiyo maneno yaendelee. Sasa unaona hata watu wamekatazwa kuingia, ndio wengine hawajakuja leo, wengine wako makanisani, lakini kila kitu itakuwa sawa, tunaomba Mungu.
Kwa hichi kinachozungumziwa kuhusiana na kesi hii, wewe kwako maoni yako ni gani kuhusiana na pasta?
Mimi maoni yangu mimi sioni kama ana makosa mchungaji Ezekiel, na niko na matumaini kuwa ataachiliwa leo.